Toa ulicho nacho.
Nacho sio uende direct uniambie unataka nikupe nini.
Nipe kila kitu.
Kila
Kila kitu. Wewe. Wewe. Yaani mimi nikija tena kuvamia kwenye hiki chumba chako. He. Yaani mtu huna hata haya. Hata chembe ya uoga huna na jambazi. Angalia.
Mamtu,
Wewe.
hiyo nauli imefika?
Nauli imefika ila mi siwezi kufika.
Saki vipi sasa?
Nilivyovipanga hata havijawa. Nashangaa mama na baba wamerudi ghafla.
Sio ishu, nasema nauli imefika.
Nauli imefika ila mimi ndo siwezi kufika.
Kwa hiyo ufiki.
Siwezi kufika.
Nauli imefika haijafika?
Nauli imefika.
Kwa hiyo nauli imefika wewe ufiki.
Jamani, si nishakwambia.
Bwana, fike mwenyewe.
Nimehaso, nimepambana so kwa ubwete.
Naomba hela hii.
The blood of Jesus.
Naomba hela.
Kelele baba na mama kwa sebuleni. Hebu ondoka, unaniletea matatizo mimi.
Baba?
Baba na mama kwa sebuleni utaniletea matatizo.
Naomba hela.
This man. God have mercy upon us.
Bado buku hapo.
This man.
Ulinitumia 10,000, nimetoa wamekata.
Bado buku, naomba hela.
God have mercy upon us.
Mamtu,
Eh, baby. No.
nataka nikutumie nauli uje. Namba C inapokea?
Baby, no, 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 no. Usitume nauli, no. Nakuja kwa nauli yangu, afu nikifika hapo utanirudishia. Tume.
Ah, okay. Chap chede.
Sawa.
My nigga.
That's why I fucked your bitch, you fat motherfucker.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wajawazito wote, wazazi, wakina mama. Asiyekuwa mjamzito sio kitu rahisi kiukweli. Ujauzito ndo kitu pekee ambacho kinamfanya mtu apitie ladha tatu kwa mpigo, kwa sababu kupata ujauzito lazima ufanye utamu. Ukishapata tu unakula vitu vichachu. Siku ya kujifungua lazima usikie uchungu. Nani we Maimuna? Sio umenipata science hiyo. Na ukishapata tu ujauzito, mwili unaanza kupata mabadiliko. Shanga pua inaanza kuwa kubwa. Kwa sababu pumzi hii sio kwa ajili yako tu sasa hivi, mpo wawili au watatu, pua linapanuka hivi. Alafu usiogopa sana pua ikukute au una hela. Yaani pua ikukute pua inachipua zaidi. Nani huyo sijui? Salhati. Washanga Maimuna anapiga picha hapa tu. Passport. Sura tu, sura ya 3 mstari wa 4. Bwana akasema nani? Jacqueline. Ikifika mimba miezi 7, miezi 8, binti anaenda photoshoot professional kabisa. Nyuma background nyeupe, anapiga picha tumbo amelishika hivi. Tumbo limepakwa mafuta kwa sababu hata mimba ilivyopatikana mafuta alitumika pia nani? Salhati. Tumbo limeshikwa hivi. Chini kuna mstari mweusi ule umekolea ule ambao unatoka kwenye kitovu kwenda kwenye naniliu. Umenipata hapo? Tumbo linashikwa hivi. Alafu akipost picha caption anaandika enendeni mkaijaze dunia. Anakwambia I love the woman I'm becoming. Wajawazito. Hatari sana. Au anapost video Alafu nyimbo yao pendwa wajawazito ni Simi Duduke. Anashika tumbo hivi, afu anakuambia duduke duduke mara mashebere bere ay ay eh eh eh. Hatari! Hapa hajaenda kwenye ultrasound. Ultrasound wale madokta wanakuwa na sifa wale. Ukifika pale anakuambia kanywe maji kwanza. Binti anaenda kunywa maji huko, afu anakuambia usijisaidie. Anaenda kunywa maji, kibofu kinajaa ndo anaenda analazwa pale chini. Anapigwa mafuta yale yale, anapigwa mafuta afu jamaa anaanza kuzungusha ile mashine ile. Cha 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 cha. Afu baadaye anakuambia umeona pale? Yule ndo mwanao yule. Basi vibinti oh! Baba amekimbia, mimba upo peke yako tu unailea. Anakuambia umeona pale kile kidude cheusi pale? Mwanao wa kiume. So cute. Wadada. Ila kliniki inatesa. Kuna wale manesi wa kaksi wale wanakusubiri uje kliniki. Wanakwambia kila siku, nakwambia Jaki, damu inashuka. Kunywa juisi ya rosella, tumia beetroot, tumia choya, tumia dagaa na parachichi. Umekubali kutumia kipara, kwa nini parachichi na usitumie nani wewe? Manesi hao. Kwa kiukweli wajawazito wanateseka. Ukipata nafasi mjamzito umemlea ile mimba, amefanikiwa kujifungua salama, mzawadie. Na sehemu gani Tanzania hii utapata zawadi bora ya kumzawadia binti yako aliyelea ujauzito miezi 9 zaidi ya LC Waikiki? Nenda pale LC Waikiki Aura Mall, Mlimani, apate umtafutie binti yako viwalo, nguo safi, quality za kimataifa, class, kwa bei nafuu sana. Mtanzania wewe, binti yako kakulelea ujauzito miezi 9. Kala vitu vichachu. Nenda LC Waikiki, nunua nguo quality za kimataifa, Uturuki huko, kutoka Europe wapi, Asia. Nani wewe? Anaitwa nani wewe? Lamek.
Bosi bwana, shamba letu tunaonekana kama sisi wachawi. Mpunga umenyooka, yaani umenyooka ninapokuambia hapa, nakwambia huku kote mashamba yote haya sisi tu hapa. Wewe cha kufanya tuma hela, kwa sababu hapa ninapokuambia hawa vibarua wanapiga kelele.
So, muda umeenda, tunataka tuondoke sisi.
Umesikia?
Na tujala.
Ninapokuambia hapa wamepita wakaguzi hawa watu wa mashamba, ngoja nipunguze sauti. Wameomba shamba letu litumiwe kama darasa. Bosi, mimi sijawahi kukudanganya. Nachokwambia, nisikilize basi kwanza. Unakuja saizi?
What?
Umefika shambani? Picha bia.
Nipeleke hilo shamba la kaka nilitazame ili nifurahi kwamba fedha yangu inaenda sehemu sahihi na nitawapa kama bonus.
Hapa kiuhalisia bosi, shamba ndo hili. Nashangaa yani mpunga umegeuka kuwa majani, yani mimi mpaka nastuka. Kweli mpunga ulivyokuwa umesheheni hapa amekuwa majani ghafla.
Yaani wazani nye pekenu, mimi ndo siamini na nitawaweka ndani kwa sababu nimetuma fedha sawa, kwanza ya kulima.
Jamani.
Sawa, nikatuma fedha kwa ajili ya mbwa wangu wa chanjo. Mbwa wako wapi? Kwamba wale wa kulinda shamba.
Sasa kwenye mbwa hapo tusikufiche bosi. Mimi niliona huyu jamaa anaweza kabisa kubweka.
Kwamba acheze namba ya mbwa.
Mbweka aone bosi hapo.
Asa mbona natamani kumkata makofi mbwa?
Afadhali. Yaani nisingeeleweka hapo. Mimi nashukuru.
Jamani kweli mpunga hata kama ungesema kwamba haujatoka, jamani kweli huu ni mpunga huu.
Mimi nahisi ambacho tumekosea
Ni nini?
tungetafuta wataalamu. Haya mambo si haya mambo ya kiimani haya.
Yaani nani wachawi?
Tunachezewa, tunachezewa.
Sasa ngoja mimi niwache.
Tuandamane, tunachezewa.
Ngoja acha, ngoja nitafuta.